Asante. Ninaitwa Severini Joseph Muhina, ni katekista wa Kanisa Katoliki Parokia ya Bikira Maria Imakulata Goba Matosa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Leo tunaanza safari ya historia ya watakatifu mashahidi wa Uganda. Na kwa siku hii ya kwanza nitatoa utangulizi. Nani watakatifu mashahidi wa Uganda na walifanya kitu gani? Karibu sana. Watakatifu mashahidi wa Uganda tunaowazungumzia ni vijana 23, ambapo baadaye wameongezeka vijana wengine tena wawili na kufanya watakatifu hao kufikia 24. Ni nini kilijiri katika maisha ya mashujaa hawa? Vijana hawa ambao walikuwa ni mashujaa wa Uganda katika Afrika walipata na changamoto nyingi sana. Shida nyingi sana ziliwakabili katika kushiriki imani yao ya Kikatoliki. Na pia kulikuwa na wenzao wa kanisa la Kiprotestanti ambao ni 23, wao pia walikutana na adha ambayo tutaizungumzia leo hii. Watakatifu hawa katika maisha yao kwa kushiriki dini, aliyekuwa mtawala wa wakati huo, hasa wakati wao Kabaka Mwanga, hakuruhusu tendo la dini liendelee katika nchi yake, hususan dini Katoliki. Unajua ni kwa nini? Ni kwa vile waganga ambao kule waliwaita wazee walimtabiria kwamba balaa nyingi zinazoikuta Uganda zinatokana na hawa wazungu. Basi hali hiyo ikamfanya Kabaka Mwanga achukie Wakatoliki na kupiga marufuku dini yao. Hivyo kwa kuweza kushiriki mafundisho ya dini walipata shida sana. Kwa mfano, wale ambao walikuwa ni vijana wanaofanya kazi ikulu ya Kabaka Mwanga, kwa kufanya mafundisho ya dini walilazimika kwenda umbali wa kilomita 13 kuwafuata mapadre waliko eneo lililokuwa linaitwa Nalukolongo. Na kwa vile hawakuwa wakiruhusiwa kwenda kufanya mafundisho ya dini, maana wanafanya kwa kificho, walikuwa wakitoka saa 4 usiku wakakimbia na kufika Nalukolongo saa 6 usiku, maana yake mwendo wa masaa mawili. Baada ya kufika waliweza kufanya mafundisho, wakashiriki misa takatifu na wengine kupokea ekaristi takatifu. Baada ya hapo walianza kurudi saa 9 kamili, maana ndio walikuwa wamemaliza mafundisho, misa na adhimisho lote la kiekaristi. Kwa kurudi, kumbuka ni masaa mawili tena, kuanzia saa 9 mpaka hadi saa 11 ndio walifika kule ikulu ya Munyonyo wanakoishi. Wakati wanafika saa 11 alfajiri, walihitajika saa 12:30 asubuhi kuanza kazi. Hivyo walipata tone tu la usingizi na mara nyingine walifunga. Saa 12:30 tayari wameamka, wapo kazini na wakijifanya kwamba hawana uchovu wowote, ili mfalme asije akawashtukia. Hata hivyo, bado waliweza kuendelea vizuri bila mfalme kugundua. Sasa kuna wengine waliokuwa wanaishi eneo la Mityana, huku ni umbali wa kilomita 64. Unajua, na hawa sasa walishiriki vipi imani yao kutokana na marufuku ya Kabaka Mwanga? Hawa walitumia njia ya kwenda kupitia katika mto unaitwa Mto Mayanja. Ni mto mkubwa wenye misitu pembeni na miti mikubwa. Lakini waliendelea na safari hivyo ndani ya mto huo na katika misitu hiyo na katika maeneo yenye watu katili. Wakafika Nalukolongo pale walipo wamisionari. Hata hivyo hawakuwa wakienda wote pamoja. Walitumia ujanja. Waliwatumia watu wawili waliokuwa na kipaji cha kukalili maneno, yani mafundisho na mahubiri ya mapadre. Hawa Walikuwa ni Luka Banabakintu na Noa Mawagali. Waliwatumia hawa watu wakifanya zamu. Wiki hii anakwenda Luka Banabakintu na wiki ijayo atakwenda Noa Mawagali. Walichofanya tarishi hawa, Tarishi akishafika kule na Lukolongo alishiriki adhimisho la misa takatifu. Alisikiliza vizuri mahubiri ya Dominika ile, na baada ya adhimisho la misa kuisha, alianza safari ya kurudi. Kumbuka ni umbali wa kilomita 64. Alirudi hadi kufika huko Mityana. Sasa alipofika kule Mityana, walichofanya ni kumpokesha yale mahubiri Matias Mulumba Kalemba, ambaye yeye alikuwa na kipaji cha kuongea na kuhalili yale mahubiri ya mapadre wa Nalukolongo aliyoletewa na hawa tarishi. Akayahalili mafundisho hayo vizuri, na Dominika iliyofuata Matias Mulumba akawa anahubiri kanisani. Kwa njia hii dini iliweza kuendelea. Hivyo Matias Mulumba, Luka Banabakintu na Noa Mawagali tunaweza kusema ni waanzilishi wa jumuiya ya waamini wa Katoliki katika eneo la Mityana. Naam. Mateso sasa na vifo vya hawa wapendwa hivi vilitokea hasa kabisa kuanzia tarehe 25 mwezi Juni 1886. Ilikuwaje hapo? Naam, usikose kukutana nami kipindi kijacho, ambapo sasa nitaanza kueleza mateso na mauaji yalivyotokea kwa hawa wapendwa hata wakawa leo hii ni watakatifu ambao pale mahali walipofanyiwa mauaji hayo pamekuwa kituo cha hija. Asante, karibu sana ndugu yangu, usikose kipindi kijacho.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.